Ben, nimetext wangu hapo hivi Ann to solve issues yenye tulikuwa nayo hapo hivyo so that tuone kama we can tunaweza rudiana pamoja.
My name is Ann. Nimekam hapa, ex wangu Ben ameniita hapa, amekam hapa to reconcile na nimekam kumsikiza nisikie anasema nini. Yes.
Ann, sasa na siku hizi uko juu, umeongeza look, though shiki simu zangu, nini mbaya?
Poa sana. Si unajua reason ya kwa nini sishiki simu yako?
Mi sijui juu hata nikituma hata text reply why, what happened?
Si unajua reason yenye sishiki simu?
Nini hujai niambia?
Unajua kwa nini unajifanya hujui?
No, people do talk na wanaambia ni kwa nini. Hujai niambia ni kwa nini?
Unajua
How can you just go silent mute?
si my friend alipata mtoto juzi na you are the father wa mtoto.
Oh, so ni story ya Liz peke yake inakufanyisha unajamu hivi?
Hiyo si kitu nafaa kujam.
Hiyo hata kama unafaa but you are the main cause, you caused it.
Oh, so nafaa kuwa hapa na smile na wewe?
No, what was our main agreement? Tuli agree aje?
Ati agree aje?
By time tufike mwaka hata before ujuane na Liz, we were supposed to be having like two babies.
Two babies na ukienda kupea Liz ball.
No, but you are the cause. Umu niliona ulikuwa na delay. What was I supposed to do?
So ni
Alafu hizo mapressure zote from my parents, what what. Ningefanya nini? Sikuvumilia.
So pressure ikafanya uende ukapeana mimba.
Singeweza. No, you caused it.
I caused it.
Yeah.
Okay.
So Liz alipokuja, okay, najua ni pia kuna kama lakini I had no other way. Sikukuwa na choice.
So reason umeniita hapa ni nini?
Reason so najua sati ni nini. We are still hatuku break up and we are still together.
So ni unataka ni ikue nini? Si enda kwa Liz, mimi sikutaki tena.
No. Despite story ya Liz, eh?
Mi
Liz just alikuja tu ni kama basi ni kama alikuja tu kusolve our problem.
ehe.
At least my pressure home zimetulia. Now me and you tunaweza tuka move on.
Na sione mkae na Liz.
No, kupata mtu na Liz imaanisha ati sasa it is the end of us.
So me and you, we are done, by the way. Hakuna kitu tunafaa kuongelelea hapa in fact hivyo. Ni
Lakini unajua historia yote na hii makosa yote ni wewe umefanya.
mi nafaa kumove on na life yangu.
Kama sio wewe tungekuja kwa situation.
Mi nafaa kumove on mbele na wewe move on. You can go marry Liz pia.
Well, that's fine, but mimi my heart yangu iko kwa Liz.
Iko kwangu na ukimpea mimba.
Because haukuwa nataka kupata mtoi ningefanya. Alafu hizo mapresha zote za kutoka kwa mom, my aunt, ningeduaje?
Hiyo si reason enough ya kuniambia ati nini. Si afadhali hata ungeenda kutafuta mtu mwingine uko nje, si rafiki yangu. Unajua Liz was my best friend. So hiyo si reason enough ya kunipea.
Yeah. But hata wewe ndio ulifanya hata nikanini na Liz.
Nini?
Yeah? You are the one who gave us that. Na mimi nikatumia tu opportunity yenye ilikuwa hapo karibu.
So everyone unapata hukumbuki mimi niko.
No, sasa nikumbuke ilikuwa niliona Liz mtu pia mwenye as in she's your best friend, so at least ni kama part of our family, ni part of the family. Acha tuitike hivyo.
So aha, Liz ni mimi sasa.
Ndio sio wewe, but now it's part of the family.
Me I don't want anything to do with him.
At least unamjua na yeye anakujua vitu kama hizo.
Sasa tumekaa mkuongelea nini hapa?
Sasa hizi ni vitu simple tu, si tunaweza tukamaliza alafu
Mi sikutaki anyway.
haiwezi enda hivyo.
Inafaa kwenda hivyo.
Kwani tulikuwa tumesha dissolve alafu but the time Liz alikuwa, si unajua hiyo ni kitu normal na happen.
Mi nataka uwe Liz.
Mimi roho yangu iko kwa Liz.
Roho yako ingekuwa kwangu ungeenda kwa Liz. So hii story inaisha hivyo.
Nimekwambia ni kwa nini ilifanyika nikaenda kwa Liz. Na unajua ni kwa nini, I don't know why.
What? Hiyo kukusema sijui sikuwa patient enough kukungoja.
Hukuwa patient enough.
Hiyo si reason enough.
Alafu uonge ningeambia je my mom every day tunaenda tunaenda hata tukienda home akikam home tunamdanganya every day every day. Hizo ma pressure zote mimi ningedu.
Mi siwezi by the way. Sio poa by the way vile ulifanya. Rafiki yangu by the way, Liz was my best friend na unajua relationship yangu na yeye sasa haiko poa kwa sababu ya kitu ulifanya.
I know that.
Ulini betray na pia yeye akani betray. So hakuna kitu tunaweza, hata sijui kwa nini umeniita hapa tuongee nini?
Hizi ni vitu zingine simple.
Si we are done.
These are simple things people do solve.
No, we are done. No, we are done.
Eh? Liz is your best friend and still your best friend.
So done. Haiwezi make.
It will make.
No, haiwezi make.
Liz is still your friend.
Mi nataka ku cut off na ni cut off pia.
Nataka kumove on na life yangu na pia umove on na yako.
Mimi sioni hiyo story ikienda. Mimi si buy, I'm not buying that idea at all.
You're not buying that idea.
I'm not buying that idea at all.
Na ukienda huko ulikuwa unajua utakuja kuregret hapo ukiomba msamaha.
Ndio vitu hufanyikana.
Vitu hufanyikana.
Vitu hufanyika.
Ah, okay.
Eh.
So mimi and you, we are done. So hakuna kitu tunafaa kuongelelea hapa.
We are not done. Hapa hata kesi yetu tumeleta hapa ni ya Liz na mtoi, si ndio? So Liz ameshapata mtoi. Nimekuambia at least ma pressure home zimetulia. No, so mimi ndio tunaweza tukanini arrange our things. Ile time yangu ulikuwa unataka nikupatie, sasa naweza kupatia.
So juu pressure imetulia. Pressure juu imetulia, so
At least now naweza kaambia my mom I have got something. Kuna tuko na mtoi.
Mimi basi sitaki hivyo. Go marry Liz. Hivyo ndivyo tu itakuwa. Mi na wewe hapana.
Walikuwa na hizo makelele zote from my mom and my aunt.
Si ati nilikuwa nafurahia, but ungenipea time.
Ningekupatia time aje wakati wewe mwenyewe uko unataka kuniambia? You are just avoiding me. Ningefanya well, Liz ndiye kwanza ndiye alikuwa mtu wa karibu.
Nilikuwa na kuavoid kwa sababu nilikuwa No, but I wanted my space.
She was even the one consoling me. You are space, but pia unapo uoni uko na makosa.
Makosa gani hapo ya kutaka space yangu?
You could have been so close to me during that time, but told me abandon.
No, cause Liz alikuwa close na wewe. Si you move on na yeye. Mi sina issue.
Mimi nimekuambia hati yangu iko kwa Liz, iko kwako.
Mi hati yangu iko kwako anymore. Cause you betrayed me.
That's not a betrayal according to me.
Na
Liz ni kama alikuja kusolve a problem.
hapana, not possible. Sasa itakuwaje? Mimi na wewe we are done. So we move on na Liz na mimi nikae hivyo.
You are not done. Liz ataendelea kulea na mtoi kama kawaida. We still provide, I will still provide.
Na si muoane, si mna mtoto muoane.
Watu wanaonanga wenye wanapendananga.
Sasa mimi na wewe sikupendi.
Liz ako pale pamoja, atakuwa na mtoi, atakuwa na provide. But then sisi tutaendelea tu kama kawaida. I'm not seeing any kitu kingine mbaya hapo hivyo.
Hatuwezi endelea kama kawaida.
Or you are having someone else, that's why ulikuwa unani abandon on that time.
Ah, hizo si maswali unafaa kuniuliza if niko na someone else, hata wewe ulikuwa na someone else. So
I know at that time, then that's the reason why you abandoned me that time.
hapana, si ati I was with someone else by the way.
No, then why?
Then sahi mimi I'm tired ya drama.
Ni nini?
Mi sitaki Liz kwa maisha yangu na sikutaki pia kwa maisha yangu. Pia huyo mtoto mi I don't want vitu kama hizo.
Kwanza mtu is an innocent, ufai kumleta kwa conversation kama hii.
See, it's your kid, it's not my kid.
Yeah, siwezi kataa, is our kid.
No, your kid.
All of us our kid.
No.
Because Liz is still your friend.
Liz is no longer my friend, by the way.
So mtu wewe nikakuja naye home tamlea.
Mi sitaki.
But then my suggestion was before mtu hata aende shule, nilikuwa nataka Liz akuja kae karibu na sisi.
Aha, utoe sisi wawili.
No, akuja aishi pamoja na sisi.
Aha, akiwa nani sasa?
Si ndio kwa sababu mtu ana need father's love. At least both the parents. Na sasa tutakuwa na nini hivyo, so ako na pia na love ya step mom.
Sasa si ni hapo umesema vizuri, both parents, you and Liz.
Step mom, no, sisi wote.
Hapana, by the way, hapana, iwezi.
You also the mother of that child. Ani but kumbuka ndio umekosa hizi vitu zote.
Nani? Hapana, iwezi by the way. Ni muone we na Liz na mtoto wenu mkae muishi vizuri. Mimi and you, no.
Mimi nimekuambia hizi vitu watu wanaongeanga. So Liz ifai kuwa ati anafanya ati nini a break up. Remember kwanza tukipatananga tulisema aje? For us for better. Sasa
Then si ulienda worse. Uliendea worse by the way.
that's not worse.
Hiyo ni nini? Uliendea worse according to me. According to you wewe uko sawa tu. Then mi siko sawa na hiyo. Na huyo mtoto usiwahi niletea by the way. Akae na mama yake na muoane na mama yake.
Ai, zi mimi mtu wangu hawezi kaa mbali na mimi. Hiyo nani kitu nyeko.
It's good. Ah, vizuri hivyo. Sasa si mtaoana yeye na yeye na yeye. Mimi usiwahi nitakunipea upuzi.
No, hiyo sio upuzi, and also you should listen. As the man, I'm the head of the family.
So
Juu kunisikiliza hiyo during that time nilikuwa tunahitaji mtoi. Na even hata unafaa kwanza una appreciate.
Ni ku appreciate juu ulienda kufanya kitu mzuri.
Nimekuuliza temperature za home. At least ni kama nimekucover up from my mom, my aunt.
Fanya hivi, pelekea Liz mama yako na auntie yako. Waende ama hata pia wao wanaweza muoa. Mimi sina nini, sina issue na hiyo. Na sitawahi kufuata uone na kufuata fuata.
Ai, mimi they know you. Hata wajui Liz.
So uliwaambia mimi ndio niko na mtoto?
Something like that, so just to cover up. Ningefanyaje?
Oh, sawa, fanya hivi, wewe enda uoe Liz. Alafu mimi niko tu sawa.
Alafu sasa story ya home ndasotaje?
Si ujipange kwani?
Ah, hiyo haiwezekani.
Ati iwezekani. Fanya hivi, enda upelekee Liz mama yako na auntie yako. Pia wao wanaweza muoa ama wewe muoe. Any.
Oh, lakini siku hizi naona umechange. So huko unanipenda from the time the start.
Nani amesema hivyo?
You were just there to just use me.
Maybe. If hivyo ndivyo unataka kuchukulia maybe.
Because uko unataka mtu, ulikuwa unataka nifanye.
Awe jisort, mimi sina nini ya kukuja na next time usiniite kunipea upuzi kama hii. Nimeshakwambia mimi nataka kumove on na pia umove on. Uko na bibi na uko na mtoto sasa waoe.
Bibi na mtoto, ulisikia bibi ako wapi?
Si Liz.
Nimekwambia Liz was just a friend. And what happened happened and you know why.
Ah, umesema unataka kukaa na wao ati mtoto wako hawezi lelewa mbali so
Wewe how do you expect mtoto wangu ako huko nje, sijui hata anateseka, then mimi niko hapa na hii pesa yote, then hiyo haiwezekani.
impossible basi kwangu. We inawezekana kwako but kwangu haiwezekani so
So how do you want? Hata kama Liz sawa, unataka utaki Liz akuje akae pamoja na sisi, but my kid has to be close to me.
hapana.
Basi nichukue mtoi akuje akae karibu na sisi.
Mi siwataki wote, siwataki nyinyi wote watatu. Yes. Na itakuwa hivyo by the way. Hivyo, final. Kuna kitu ingine?
Ah, kuna nikumbuka pale tumetoka.
Hakuna.
All that time.
Kwa nini huku unakumbuka place tumetoka? All that time ukisema hapa. Huku unakumbuka place tumetoka? Sasa ndio unakumbuka. Hiyo haiwezekani by the way. Yeah. Tafuta Liz na mtoto wake muoane. Me I'm cool.
Anikumbuka utakuja kunikumbuka.
Mi sitakuja kukumbuka.
You still remember this.
Aha. Mimi siwezi rudi nyuma by the way. Nishaamua nasonga mbele nasonga mbele.
Ah, najua hizo ni mahasira tu zitatuliza pia.
Hakuna hasira hapa.
Tuliza.
Hakuna hasira. By then ulinificha all that time. Na kamkujua saa hii na si unaniambia ni beshte yangu mwingine ananiambia.
Ah, mabeshta yako na pia nako na panganga.
Nikikuuliza una accept saa hii.
Sasa ningedu nini lakini?
Ati ungedu nini?
Obvious ningekuambia hata hiyo time ndio ilikuwa hata more worse. Hiyo pressure yote kutoka home nini nini mimi ningefanya. Hata mimi mwenyewe nilikuwa I was confused by the way.
Ah, mimi sawa. We
But sasa hivi vile umeshajua, si umeshajua maji kisha mweke zoleki tuko na mtoi.
sasa juu mko na mtoto? Simu mi kwa nini unaniita? Nakwambia mi nataka kumove on na maisha yangu na wewe pia umove on. Nini ingine? Mi sikutaki by the way. Sikutaki hata kidogo. Na itakuwa hivyo. Next time usiniitie kunipea bullshit hapa, sawa?
Oh, so leo nimekuwa bullshit all that time.
Eh, venye tu utaichukua. Yes. Wewe jipange, jua venye utafanya. Mi am cool. Sawa?
Just accept tu vile nimekwambia.
Ah, hakuna hapa, hakuna kitu ya kuaccept by the way.
Then you make this thing just simple. Maisha yetu run too simple.
No.
Ah, na kisha grow mtu akishafika nini, at least ataenda. Then utabaki tu na kid. Just simple.
Mi si like no.
Wewe huwezi jua hata kid anaweza kuja kutokelea kwa maisha yetu baadaye.
Si atatokea kwa maisha yako, si yangu.
Anaweza akatuokolea, huwezi jua.
We ataokolea nyinyi wawili na mama yake.
Before kuchukua hata mtoi.
Mi am good. Yes.
So hivyo ndio vile umeamua.
Hivyo ndivyo nimeamua na itakuwa hivyo.
Ah, sawa basi. But ujue bado I'm still giving you time, labda kama utafikiria.
Ni sawa? Sitaki unipe time by the way. Hii ndio final na tushamaliza. Hivyo ndivyo itakuwa. All the best we na Liz muoane na mniite harusi. Unajua umenicheat mara ngapi? Na sio huyo msichana peke yake, ni wangapi wengine?
Ah, babe, hizo mavitu tulisolve hizo kitambo, tulikuwa tumesha solve.
No, si saa hii ndio tunafaa tukuwe tunaongea vitu kama hizi.
Ah, hizo ziliisha. Now we are talking about the current issue about it.
Ah, by the way tunafaa tukuwe tunaongea vitu kama na hizo vitu by the way they are so hurting nikisikiza saa hii.
Ah, hizo tulimaliza tukasema acha yaishe, lakini sasa we are talking about the current issue. Issue hapo kwanza ni ya mtoi.
So itakuwaje sasa? Mimi unajua sikutaki na hiyo kucheat ndio imefanya nione tu niko nimechoka.
So ama tufanye hivi, Liz asikuje kuishi na sisi the same house but near, just near us.
Au unajua unani hurt sana by the way ukiniambia hivyo.
Kumbuka pia kuna kitu umeshainikoseanga, lakini mimi sikukuwa na grudge.
Really? Mimi nishai kucheat?
Ile message ilikuwa na ule usiku kasemanga sijui ati na boss wako juu what what until I have ile Steve.
Mlipatananga jana hiyo story ya Steve. Unafikiria sikujua?
Najua ulijua. By then si right venye ulikuwa unafanya.
Eh?
Hiyo Steve alikuwa tu rafiki yangu, tulikuwa tuna chat na yeye.
Ati rafiki?
Alikuwa rafiki yangu, workmate hivyo.
Rafiki mwenye mnachukuana baka ma late message usiku alafu mnaenda baka dinner.
Hatukuwa tunaenda dinner, ilikuwa tu kama tu kuflirt tu na yeye.
Niko na my evidence, nilijua. Nilijuaje basi?
Mi sijui venye ulijua mimi.
Nilijuaje? Ndio nilijua ukweli na sasa juu hizo tulisema zilipita, hizo tuzo forget. Sasa issue yenye tuko hapa hivi ni mtoi.
I'm still hurt by the way.
Sawa.
Na hakuna kitu itaendelea kama hiyo.
Juu kwa hii dunia kuna mwenye anakoseanga, si mtu usemanga pole.
Mi sitaki pole yako.
So unatakaje?
Si nataka tu part ways.
Ah, hiyo sio kitu rahisi. Hiyo pale tumetoka 5. Hiyo haiwezekani.
For those years na ukinicheat na hao wasichana wote ulikuwa unajua kitu unafanya.
Juu wewe story ya Steve nimeeleza kuliendaje?
Si nimekwambia tu tulikuwa tuna flirt, alikuwa workmate, best yangu hivyo. There's nothing.
Sasa pia mimi vitu zingine ulikuwa tuna flirt tu alafu unachukulia serious. It was not that serious.
Si nilikuwa napata messages na mkiambia na sijui place mtameet na nini. Ushaipata kitu kama hiyo kutoka kwa Steve?
Eh, nilipatanga. Kwani mimi Steve nilijuanga aje kama mnaenda dinner?
Si ulipata kwa simu na ilikuwa tu ile tu vile tu unaweza flirt na best yako, ilikuwa tu hivyo.
The same thing. Sasa pia mimi walikuwa anu mabeshte.
Wasichana wanne venye tuanze kucount sahi.
Anu mabeshte. Na pia nilikuwa najua mlikuwa na beshte na Steve.
Aha.
Na najua pale mlimalizia but hiyo tulisolve.
So na hii yako tu kusolve.
So mtu anga na mabeshte, mtu anga na beshte, lakini sasa kama hiyo huwezi nikatasa timi kumiti na beshte ama ati nikiongea na msana wote alafu na hiyo zi.
Haiwezi by the way. It's bad na ulifanya vibaya. Na juu ya hiyo me and you hatuko pamoja tena. Kulikuwa na Liz na wengine pia wamemfuata watatu. So in total ni watano.
Wacha tuache watatu wakae nje kwa sababu tulisolve. Sasa tuongee mambo ya Liz na Liz hapo tunamaliza sasa kwa sasa.
Haiwezi. Mi by the way, na ukisema hivyo nasikia tu na ni hurt sana zaidi.
Sasa kumbuka wa dream yenye tulikuwa tu have watoi.
Na huko unakumbuka hivyo ukienda kwa hao wasichana.
Wewe ukumbuke wa vision yenye tuko nayo. Hiyo ilikuwa kukul my mama and my aunt, lakini sasa wamesha cool at least.
Ah, no.
Plus wanajua mtoi ni wako, tutaambia nitawaambia.
So kitu anakuambia unafaa kusikiza saa zote.
Sio kusikiza saa zote, lakini pia ukiangalia hata my age, hata ile tulimaliza nayo shule kama kina Johnny. Johnny unajua si yako na watu wangapi?
Ah, wewe hebu nyamaza, acha kuniambia sijui Johnny. Mimi ni Johnny ama wewe ni Johnny?
Hapana, lakini yani tunafaa tuangalie vitu kama hizo.
Then
So walikuwa vitu kama hizo. Johnny si ako na watu watatu. So mimi ningefanyaje?
so si kila mtu ana move na pace yake.
Ndio kila pesa yake iko, lakini sasa kuna vitu zingine unasikilizanga pia maparoko bila nakwambia. Na maybe they have their own reason.
So hata wewe reason yako ni hiyo ya kucheat na wasichana.
Reason yangu sati ni ya kwa sababu ya kucheat. Reason yangu ni ati sasa at least kwa na mtoi hata kama sio wako but mchukulie tu kama ni wako tu.
Ah, mi sitaki. Thanks by the way kwa nini hiyo yote. Me and you we are done. Kuna kitu kingine?
Haiwezekani. Baadaye tulisema, baadaye kumbuka pa tumetoka huko mbali, hiyo vision tulikuwa nayo.
Hapa hakuna vision ama nini. Wewe uliharibu maneno na hakuna venye tunaweza try ku.
Remember we are supposed even to start our company in the next 5 years to come.
Ah, mi sitaki vitu kama hizo, si zishaisha. Go enda uanze hiyo company na Liz ama hao wasichana wengine wote.
So hiyo mpango yote imefloat.
Haiwezi.
Ani wacha makasiriko.
Hakuna hapa mi siangalii, sitaki future mi na wewe.
Angalia future pale iko.
Hakuna future by the way, hata sioni future. Yes, inafaa kuwa hivyo.
Hebu kaa tu vizuri ufikirie pale tumetoka na pale tulikuwa tunaelekea.
Hakuna place tunaelekea mi na wewe. Juu haiwezi, mi siwezi kaa na mtu ana cheat. Na hata sio mmoja. Ukiwa count, tuanza kucount sahi.
Sasa una account baka marafiki na mimi naweza account pia marafiki wako.
Si count marafiki.
Nimekwambia wengine walikuwa ni marafiki.
Ah, no.
And what happened between me and Liz ni vile hata wewe mwenyewe ulipatia hiyo distance ningefanya.
Not possible. Yeah. So si tu itakuwa hivyo.
Bible tu anasemanga forgive and forget.
Mi sitaki kuforgive na mi na forget but si forgive.
Sasa umesahau hata our vision.
Na kusahau yani. Mi nakusahau but
Our vision na our mission.
hizo jieke. Sawa.
Remember we were supposed even to have our wedding in the next year to come.
Si uende uoe Liz.
Alafu ama hao wengine pia.
Ano, so unajua sasa vile home kulikuwa. Walikuwa wamesema mtoi kwanza ndio ilikuwa the reason alikuwa zifanya nini muda kuwa na mtoi.
Wewe fanya harusi nita attend. Mimi na wewe we are done na sitaki issues zako.
So inamaanisha uko na mtu mwingine.
Not like yuko but yuko tu. Tuseme yuko.
So unamaanishaje ati yuko ma iko?
Sio ni issue yangu nafaa kujiwekea mwenyewe.
So useme tu ukweli.
Okay, yuko.
Najua ni ule mfala wako Steve, si ndio?
Yes. Kwani kunafaa kuwa na kitu ingine? Si wewe usha move on na maisha yako na mimi nataka ku move on pia na maisha yangu na Steve.
What?
Yes. Hakuna kitu kama
Tulikaa chini siku gani tukaongea tukafinalize?
No. Hivyo venye kuko kukae hivyo. Wewe you move on na wasichana na mimi ni move on na Steve.
So this while time bado ulikuwa una cheat na Steve, but unaona mimi makosa yangu na Liz unaona unaweza cover up.
No. The reason ilifanya niende kwa Steve.
Wewe huoni hiyo ni cheating?
No, the reason reason ya kwenda kwa Steve ni kwa sababu ulicheat na hao wasichana wote.
As in seriously?
So mimi nilitaka kumove on na maisha yangu.
Kumbuka kwanza na Steve nilikuwa nimeshawashikanga before mkasema mmeachananga.
Hakuna, si ati tulikuwa pamoja before tukiwa na wewe by the way, hakukuwa mtu. But now kwa sababu ulifanya hiyo shit yote mimi
Na nilikuja nikajuaje, nilikuja nikamjua aje Steve.
alikuwa tu rafiki yangu before, so hakuna kitu ilikuwa hapo.
Oh, so urafiki mpaka sasa ndio mmepatana kabisa, mmexecute your ideas.
Now sahi tushapatana vizuri na tunataka tu move on na maisha yetu.
Hakuna kitu kama hiyo. Juu inamaanisha pia ulikuwa una cheat.
Sikuwa na cheat na yeye by the way.
Yeah, you are cheating.
Sikuwa na cheat.
Juu tulifinalize mimi siku gani mimi na tukaachananga.
Anyway, iko hivi, mi na Steve tunapanga kuoana na tunataka ku move on pia.
Ati wewe na Steve.
Tunapanga kuoana, kupata watoto na harusi hivyo.
Watu wanaonanga wakishapatananga ndivyo ama wakishaagree kuachana. But mimi nakumbuka tujaachana.
Mi nilikuacha.
Hatujaachana. Sasa hiyo ni ile akimua tujaachana officially, uliniambia.
Tulikuwa tumesign place tukianza kudate. So si hivyo ndivyo inaisha tu.
Aje? Haukuniambia, sikukwambia.
Isha hivyo. Mi nisha move on na mtu mwingine so haiwezi na wewe tena pia.
Mbona tukuja tukaagree as in this the final decision vile tumemeet leo vile nimekuita.
Ushainiita tena kuniuliza?
Juu kuko napokea masimu zangu na text, hata leo imekuwa tu ni kibahati.
Tuko tu sawa basi. Hivyo. Steve na mimi tuna move on, wewe na wengine pia muendelee. Si ni life tusonge tu.
So mwana Steve ni wa future kuniliko.
Yeah. Yes.
Unajua Steve atakuacha tu.
Tuko tu sawa mi na yeye. Hatuachani.
Pia Steve atakuacha tu.
Mi siachwi.
So una marry because of revenge, not because of love.
Steve si kama wewe. Steve si kama wewe by the way. He's a different person. Na yeye cheat kama wewe.
Unamjua aje?
Si I know him vizuri. For hiyo time tumejuana na yeye tunajuana.
Plus mimi sikuwa na cheat. Sawa, kama ni kucheat, sasa umesema story ya kucheat. Na mimi si wote tulikuwa tuna cheat. About Joe ulikuwa na Steve, mimi nilikuwa na Liz.
No.
What was that?
No, I was not with him hata kidogo. Nilianza kuwa na yeye time ulini betray.
Wacha kunidanganya kwa sababu najua.
No, I'm not lying.
So mama kuwa na Steve.
Yes. Na itakuwa hivyo. So me, I don't want you.
Sawa. Kama hivyo ndio vile umeamua.
Fine. Itakuwa hivyo. Na kuwish all the best. Na oh, sasa utaoa nani kwa hao wote? The five of them.
Kumbuka Steve atakuacha tu.
Mi siwezi achwa. We ndo utaachwa na nyinyi ndo mtaachana. Mi niko tu sawa, tuko tu sawa.
Ah, basi mtuarike harusi.
Haya sawa. So meeting haijakuwa poa according to me kwa sababu mi sitaki kuendelea na yeye. So nimemwambia move on na mi ni move on na maisha yangu, so we are no longer pamoja and it's done, it's done.
Oh, the meeting ijakuwa poa finally. Nimerealize pia naye alikuwa na cheat. So then kila mtu ameamua aende njia yake.